Naye waziri wa ardhi Alice Wahome amepinga matamshi ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa ananyanyaswa na serikali ya Rais William Ruto, akisema hiyo ni nia ya kiongozi huyo kujaribu kumharibia kazi ili afurushwe kama waziri. Akizungumza katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, Waziri Wahome alisema yeye ni mwandani wa Rais Ruto na kinara huyo wa DCP anajaribu kutumia jina yake kujitafutia umaarufu.
Mimi niko kwa serikali, our former deputy president, na mimi ni mtu muungwana. Mumesikia siasa nyingi sana, kweli ama si kweli? Mimi sijagusa deputy president tangu atoke kwa serikali. Hata wakati amekuwa kwa serikali, yeye ndiye alikuwa ananisumbua. Si mtu ambaye ana support mwingine. Huyu ni mtu ataka kuniangusha kwa kazi yangu, hakuwa na anakuja kusemea hiyo mambo nyumbani. Hii siasa ya kuingilia viongozi wengine sio ya ungwana na sio sawa. Tafuta kazi, tafuta kazi kwa raia, tafuta kura na mbinu zako za kusema yale utafanya. Mbona ukuje nyumbani kusema ninakulilia? Unataka nifutwe kazi ndio wewe uone mtu wa kufanya kazi na wewe? Bwana Rigathi Gachagua, I want to send a message to you as my former deputy president. And I'm sending it from where you were, that I have not sat down with you. I am not in your party or in your affiliation. I am serving the people of the Republic of Kenya within the ministry.